Yako ambayo Bwana tumesoma ya kwamba uliinamisha kichwa chako ili uweze kusikia tunapolia kwenye shimo, shimo yenye utelezi. Tunakushukuru maana Bwana unatusikia, unatutoa kwenye ile shimo na unatuweka kwenye mwamba ulio imara, na tena unaweka wimbo mpya ndani ya vinywa vyetu. Asante Baba kwa neno hili, na tunaomba Bwana uzidi kututia nguvu, na Bwana ukatutoe kwenye shimo ambayo tumeingia. Kila mmoja hapa unajua shimo ambayo anakuita akiwa ndani yake. Bwana, naomba ukamsikize, naomba ukamtoe, naomba ukamsimamishe kwenye mwamba, maana mwamba ni wewe Kristo. Asante kwa neno lako, asante kwa kipindi hiki tunapoingia kwa masomo. Baba, naomba uweze kunena nasi katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini. Amen. Kitu ya kwanza ningetaka tuseme ya kwamba as a choir we are the first worshipers. The first worshipers. Ya kwamba kazi yetu sio kuimba, kuimbia watu kwa kanisa, lakini ni kuongoza watu kwa kanisa ili kumwabudu Mungu, ili kumtukuza Mungu. Wanakwaya, kazi yetu ni kuongoza washiriki wote katika ibada. Sijui kama mumesikia wakati tulikuwa tunaimba hii wimbo number 70. You are very few, but the song was coming out so nicely and so heavily, kwa sababu waimbaji wa kanisa ndio hawa. Umeshika vizuri? Waimbaji ni wagani? Ni hawa, kwa maana hawa ndio waimbaji. Huu wimbo umetoka smart, na ningekuwa tunaimba kwa congregation na kwaya ikuwe haiko, bado hatungesikia. Congregation wangekuwa wanaimba mmoja hapa, mwingine kule, mwingine anaangalia mabati, but choir takes song as a serious business. Kwa maana sisi kazi yetu ni kuongoza washiriki katika ibada. Hiyo ndio kazi tunafaa kuchukulia. Your primary role isn't just to sing to the people, but to lead the people in their praise to God. Before the congregation can hear your voices, they should see your hearts engaged. When you're singing, you are declaring God's truth, and your visible passion becomes an invitation for the rest of the church to join. Vile unavyoimba, kanisa inavyokutazama, inaona ukweli wa Mungu. Vile unavyotoa haya maneno, wakikuangalia pale, kando na kusikia sauti yako vile unaimba, wanafaa kuona ukweli wa Mungu ndani yako. Na vile unaimba huu wimbo, unafaa utoke wakitazama hivi, wanasema kweli kweli, leo hiyo wimbo imenihubiria, na hiyo wimbo vile imenilete mimi, imenibariki sana. Hivi ni kusema nini? Wakati tunaitwa hapa mbele ili tuweze kupresent, usikuje tu kuimba kwa sababu unajua maneno ya wimbo. Usiimbe kwa sababu tu unajua vile the flow of the song. Remember, kuna wale ambao wanasikiza wakiangalia, wanataka waone maana ya huu wimbo vile unapelekwa, na wakisikiza huu wimbo kutokana na vile unaupresent, bas umelete ukweli wa Mungu mbele za watu. Na hivi kama mwanakwaya, wakati unaimba unafaa kujua ni vitu mbili unafanya. Unaimba na sauti, na pia expressions zako zinaonyesha ile maneno unayozungumza. Hiyo ni point ya kwanza. Jambo la pili, your voice is a weapon. Your voice is a what? Is a weapon. Wapendwa, ninapowaambia ya kwamba nyimbo ni silaha kubwa, sijui kama mnaelewa wapendwa. Sijui kama mnashika vizuri, na ndio maana jana niliwaelezea juu ya ule mfalme Jehoshaphat. Jehoshaphat aliona ya kwamba waimbaji wanao uwezo mkuu kushinda wale mashujaa ambao wako trained kupigana. Aliona waimbaji ndio watamaliza hizi vita. Aliona waimbaji ndio watamaliza hizi vita, not the warriors ambao wamekuwa trained kupigana. Mwimbaji tu.
Kwa sababu Biblia inasema walipoimba na kuinua sauti zao na kuimba na kutangaza utukufu wa Mungu. Mimi hii story naipenda. Jana my son Brian alinikumbusha, niliwafundisha tukiwa Embu ama tulikuwa wapi? Mnakumbuka tulikuwa Embu lini wapendwa? Nilikuwa Embu na Pathfinders mwaka wa 20, is it 2010? Ama ilikuwa 2010 ndio huyu mtoto alisikia hii habari. Kwa maana naipenda. Ninaipenda sana kiasi ya kwamba kutoka hizo siku mpaka leo ninaizungumza. 2010, si ni kitambo? Maana nilitambua nguvu za uimbaji. Yaani kwaya ikiwa mbele. Mimi sijawahi ona jeshi inaongozwa na kwaya. Kwaya ikiwa mbele, inatangulia, inaimba, inaimba. Maadui badala wakuja wapige Waisraeli, wanageukana wenyewe, wanaanza kupigana, wanauana, wanamalizana. Alafu sasa wale wamebaki wanaanza kuuana one by one. Mpaka wana wa Israeli wanaposhuka wanapata hakuna mtu hata mmoja anaweza kuwapiga. Kwa sababu ya kuimba. Your voice is your weapon. Challenges zile unakutana nazo, learn to sing. Sing. Imba, kwa sababu kuna nguvu katika uimbaji. And because we are choir members, God has blessed us with songs. Kuna mtu anaweza jaribu kutafuta wimbo. Yaani ajaribu kukumbuka wimbo. Hakuna kitu inakuja. Zile nyimbo alifundishwa pale Sabbath school akiwa mtoto. Asimsaidii. Father Abraham had many sons. Ingiani na hii shida ako nayo. Anajaribu kukumbuka. Naona haikuji. Lakini mwanakwaya atashika wimbo, akuje mpaka chorus, ashike stanza 2, ashike stanza 3, akuje chorus na arudie na arudie. By the time you finish that song, you have strength to face the world. Kwa sababu wewe una wimbo ndani yako. Your voice is a what? Is a weapon. And the devil knows that very well. He knows that very well. Pahali pengine nilikuwa naishi, kuna mama alikuwa anaimba, anadhihaki kila mteja, kila tenant wa hiyo plot. Kuna mama alikuwa tasa kwenye hiyo plot. Huyu mama akienda bafu anasikia mtoto si nguo, utaomba mtu. Mtoto si nguo, utaomba mtu. Yaani huyu tasa anasikia uchungu. Siku moja akaingia kwa ile nyumba ndani, akashika kale kamama akakafinya hapa. Akakaambia, unajua unaweza kufa hata hao watoto wako wabaki ndio sisi ndio tunawalea. Si unaona hiyo ni maneno ya laana. Imekosiwa na nini? Na wimbo. Ehe. Naye my sister, nilikuwa naishi kwa my sister. My sister is very short. Akipita unasikia Likobe hare, Likobe hare, Likobe hare. Mnakumbuka Likobe ama mjui Likobe? Kale ka comedian kalikuwa kafupi. Yaani sister yangu ananiuliza, aka kamama kananitafutanga nini? Ananiita Likobe. Yaani ni sauti alikuwa anatumia music as a weapon and to fight people. And now you as a choir member, you can use a song as a weapon to fight the evil one. Wakati maadui wanakuinukia, imba. Face that problem with a song and you will be surprised how things will just work out. Vile Mungu atakutia nguvu, vile utajikuta ni kana kwamba hata haukumbuki wale ambao walikuwa wanakutesa. Because a song, your voice is a weapon. Your ministry is a spiritual warfare. That is one thing you should remember, that your ministry is a spiritual warfare. Katika kazi hii ya uimbaji ni vita za kiroho ambazo zinakuanga zimeinuliwa silaha na muovu shetani katika njia zozote zile. Katika njia zozote zile. Kama kuna kitu ambacho kinapigwa na shetani ni kwaya. Kuna roho ambazo zimetupwa kwa kwaya. Roho ambazo zimetupwa ziangushe kwaya ya Mungu. Roho ya kwanza ni roho ya kiburi. Pride.
Pride inapoingia ndani ya kwaya, na ninataka mkumbuke, Biblia inasema ya kwamba music was created in Lucifer. Shetani, music iliumbwa ndani yake. Kwa hivyo wakati anaongea akitoa sauti hivi, alikuwa anatoa sauti nyingi sana kutoka kwa kinywa chake. Na sasa saa hii tumebaki na sauti nne. Tuko na soprano, tuko na alto, tuko na tenor na tuko na bass. Do you know anaweza imba hizo zote mara moja? Na hizo ni nne. Yeye tunaambiwa alikuwa na 1000 voices. Kwa hivyo kama hizi nne anaweza imba akiwa peke yake. Una imagine huyo mtu alikuwa mtu wa ajabu namna gani? Kwa hivyo wakati anaimba, wakati anatoa sauti, malaika wale wengine wanasikia wow na wanafurahia. Na ukiona ana wafuasi a third, a third is not a small number. A third is not a small number. Kiburi kilimuingia kwa maana anaona watu wamemzunguka, watu wanampenda, akaanza kujisikia ni kwamba yeye ndiye kusema. Na ndio maana tunaambiwa kwamba akasema atajiinua juu, atachukua kile kiti akae pahali Mungu amekaa. Anaona yeye anafaa kutoshana na nani? Anafaa kutoshana na Mungu. Just because of music. Music is a spiritual warfare. Being a choir member, this ministry is a spiritual warfare. Kwa maana wakati tunaimba, na kwa bahati mzuri, wacha niseme, Mungu atupatie kutoa hizo sauti smart. Kawimbo katokee kama jana nilisikia nimebarikiwa. Jana mliimba smart. Yaani hiyo wimbo ikiimbwa hivi, wakati mnaitoa hivi, watu kwa kanisa wanasema amen. Mkikaa chini pale mnaulizana, tumegonga, si ndio? Tumegonga. Hiyo nayo tumeweza. Hiyo nayo tumeweza. Umesikia vile bass walikuwa wanaichukulia, wanaiattack, wanaishika vizuri. Hata alto mlikuwa mnaingia. Soprano mmegonga hiyo note na ilikuwa juu. Ni Mungu tu, ni Mungu. Lakini kwa roho yenu sio nani? Mnajua ni nyinyi mmeweza. Kiburi inaingia kwa kwaya, inakuwa sasa hamuambiliki. Mumealikwa pali. Elders wamesema hiyo siku kuna mchango. Tafadhali msifanye nini? Msiende. Nasema hawa elders wanatuonea, wanatukataza tukitoka kwa nini? Hawataki tuende tukapate exposure. Hawajui kwamba tukienda nje tena unaona tunaitwa ni kumaanisha sisi tunaimba smart. Munaeka kichwa, munaenda. Biblia inasema pride comes before a what? Before a fall. Na hivyo ndivyo kanisa inaanzanga kufanya nini? Kwaya inaanzanga kuisha kwa maana ya kiburi. Kiburi kinaingia pole pole. Seed ya imani tunaambiwa kama iwe dogo kama mbegu ya nini? Ya haradali. Itaweza ikafanya muti, inaweza ukaambia mlima ufanye nini? Uhame hapa uende pale. Kama hiyo seed, hiyo dogo ya haradali inaweza ikafanya mti yake inakuanga kubwa sana. But the seed of pride is smaller than that. Bado jina yake haijapatikana. Kwa maana ikiingia hata hamwezi tambua kama mumeingiwa na kiburi, hamwezi jua kama kiburi kimeingia kwa kwaya yenu. Mnaanzanga tu kama hamuelewi kama kuna kiburi kimeingia. Na kinapoingia kinaendelea. Lakini naye muti ambao unamea kutokana na hii seed ya kiburi ni kubwa sana kushinda ile ya haradali. Inakuwa kubwa zaidi. Unapata you cannot be controlled. Sijui kama nikisema hivyo mnanielewa wapendwa. Kiburi inapoingia kwa kwaya hauwezi ukajua. Na hiyo ndio spirit ambayo shetani anatumia kwa wanakwaya. Ya kwanza. Ya pili ni adultery. Washerati katika kwaya. Hiyo ni roho ambayo inatupwa kwa wanakwaya. Unajipata tu unasimamanga hapa mbele ukiimba sop, na hapa nyuma kuna mtu wa nini? Wa bass, si ndio? Alafu pande ile kuna alto, nyuma yao kuna wanaume wa nini? Hey, unapata kila mtu na demu yake, kila mtu na Saa ile mnaenda safari, unapata kwa kiti kila mtu amekaa na mtu wake. Kila mtu amekaa na mtu wake. Director, wacha nikwambie, unaweza jikuta kwa shida kubwa sana siku moja. Umejipata umeenda na hao wanakwaya pahali, unaweza alikwa hata Tanzania. Ujishangae wakikwambia wacha tujienjoy mami. Mami tuko mbali. Wacha tujienjoy. Elder, unaweza shtuka sana kupata hawa ambao unaona hapa, kumbe walishaji identify na wakapata watu wao. It is a spirit that comes in the choir ministry. What am I saying, my sisters and my brothers? We need to pray like never before. Kama kuna kitu inaweza ikasimamisha kwaya ni maombi. Haleluya. Unaomba na unakemea hiyo roho na kuitamka kwa jina. Unaambia Mungu, Mungu, tuondolee roho ya uasherati katika kwaya yetu. Tuondolee roho ya kiburi katika kwaya yetu. Hizo ni roho mbili zile major ambazo zinaingia kwa kwaya. I have seen big choirs, big, big choirs ambazo zimemalizwa na hizo vitu ngapi? Hizo vitu mbili. Wacha niwapee hadithi ya kwaya moja, sitawaambia jina yake. Wakaenda wakakaa chini kwa board. Kwa sababu mwanakwaya mmoja amejulikana ako na affair na mwanaume mmoja. Huyu mwanakwaya akapelekwa, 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 akasema kama ni mbaya ni mbaya. Ni mbaya. Elder, mimi mtaniwia radhi. Kwa sababu gani? Fulani na fulani wanakuanga pamoja. Fulani na fulani wanakuanga pamoja. Hata nikishikana na huyu fulani, alikuwa ameachana na nani? Ameachana na fulani. Yaani kwaya ikabaki ni kama kila mtu ako na mtu wake, na walikuwa wamekaa chini kukesi juu ya mtu mmoja. My sisters and my brothers, it is a warfare. Wakati unajikuta ni kana kwamba uko pulled to somebody, usichukulie hiyo feeling useme ni kama ni kawaida. Funga na uombe. Unanishika? Funga na ufanye nini? Na uombe. Mwambie Mungu, cry to your God. Nimewaanzia kuambia kwamba Mungu aliinamisha kichwa chake akasikia ukiwa kwenye shimo akakutoa. Ni katika mashimo kama haya, cry peke yako. Mwambie Mungu wangu, nasikia ninatamani Kioko sana. Ninatamani Kioko. Hatoki kwa kichwa changu, nikitaka kusoma neno hatoki, nikitaka kuimba hatoki. Mungu niokoe peke yake. Wewe peke yako ndio unaweza ukaniokoa kutoka kwa mwili huu wa dhambi. Niokoe Bwana wangu. Huyo anajua siri zako na atakuokoa kutokana na hiyo. The men who are here. Ukiona msichana hapa ama mama ambaye unasikia mwili, yaani au fikiri sawa sawa ukimkumbuka. My friends, cry to God. Cry to God. Hata ikiwezekana funga na mwambie Mungu, Mungu niondolee hii. Nimejinyima ili nikulilie Baba. Uniondolee hii tamaa ambayo imenishika ya kutamani huyu dada, niondolee. And how it will go you will not know. Utajipata tu amekuwa tu kama brother ule alikuwa before. Kwa maana hii macho ina shetani analetanga hizo vitu. Ndio kwaya ya Mungu iweze kufanya nini? Kuanguka. I have told you choir ministry is a spiritual warfare. Mnanishika vizuri? Ni katika kwaya tunakulana. Tunakulana, tunakulana, tunasengenyana, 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 tunasengenyana. Unapata yaani mtu ajui maana ya ibada. Kwa maana tumemuongea, tumemuongea, tumembakisha. Yaani hata akitembea hivi ni kama shell. Wakati unazungumza juu ya dada yako, jiulize na mimi. Ingekuwa ni mimi wamenikalisha hapo wakinizungumza vile nimewakalisha nikizungumzia fulani, ninaweza nikasikia namna gani? Put yourself in that shoes.
Na Mungu atusaidie. Na hii itaisha kwa maombi. Tukifanya maombi, maombi, tunaomba, tuombe sana, Mungu atuwezeshe ili hii jambo iweze kupita. Nimewaambia ni jambo ambayo sio mchezo. Kanisa ikiingia kwa hii shida, kutoka inakuwa ngumu. When you lift your voices, you are pushing back darkness and creating an atmosphere where burdens are lifted and the chains are broken. Wakati unainua sauti yako na kuimba, unapoona hizi changamoto zinakutembelea na unaimba, unaimba wimbo, unapoinua hivi, you are creating an atmosphere where burdens are lifted and the chains are broken. Minyororo ya shetani inavunjika. That is point number 2, which says your voice is a what? It's a weapon. Tunaenda number 3. Number 3, rehearsal. Rehearsal is spiritual preparation. Rehearsal is spiritual preparation. We spend hours on diction, timing, and a pitch to bring excellence to God. Masaa yale ambayo tunakaa hapa tukijaribu ku practice zile nyimbo, si kwa sababu hatujui kuimba, lakini tunataka kuleta kitu ambacho ni bora, kitu ambacho kinastahili mbele za Mungu wetu. But consider this, as we harmonize our voices in practice, we are also called to harmonize our spirits in unity. Wakati tunafanya rehearsals ambazo nimewaambia ni za maana sana na ni muhimu sana kuzifanya, tujue ya kwamba tunazitengeneza sauti zetu ili wakati tunamuimbia Mungu wetu tumtolee kitu cha maana, kitu kizuri, kitu kizuri. Kuna watu hawapendi kukuja practice. Watu hawapendi kufika practice. Siku ya Sabato ndio anaweza wimbo ni gani? Wimbo ni gani? Kuna wimbo mpya. Siku ya Sabato kuna wimbo mpya. Na wewe ulijaza fomu ya kusema wewe ni nini? Mwanakwaya. Rehearsal is very important. Very important. Ili tuweze kuharmonize masauti. Na pia nimesema wakati tuna harmonize masauti ziweze kutoka vizuri kama kitu kimoja, pia we need to harmonize our spirits. Tuweze kuwa tunatoa sauti vizuri. Ukiimba karibu na mtu ambaye hamusikizani, roho zenu haziko pamoja. Kama hujai kutana na mtu ukasema nasikianga akinichafua roho. Nasikia akinichafua, nikimuona nasikianga. Huyo mtu ujikute sasa wewe ndio umemshikia mic hapa muimbe. Itawezekana? Itakuwa yani hata unaenda stanza 3 na kwa bahati mbaya uimbe stanza 3 alafu akufinye ndio mrudi tu. Yani hiyo wimbo haitasonga, ama naongea uongo? We need to be one. We need to be united spiritually to be one thing. When we are doing rehearsals, let us also practice spiritually. Tukue kitu kimoja. Tukue kitu kimoja. Tukue kitu kimoja. The early mornings. The early mornings and the late nights, the juggling of family schedules and teamwork are all acts of sacrifice and devotion. Hizo zote unaona hii kuamuka mapema. Sijui siku hizi mumeweka practice yenu 6 saa ngapi? Kuna wakati tulikuwa tunakuja hapa practice 6. Mnakuja saa ngapi siku hizi? 7 in the morning. 7 in the morning. Naomi, unakumbuka tukikuja hapa 6? Inabidi tuwakishe taa kwa maana hatuwezi tukaona. Tulikuwa tunakuja mapema sana. Hiyo mapema ya kuamka ni ujumbe ni kwamba it is not in vain. It is sacrifice. Hii ya kukuja usiku, jioni mnakuja wakati watu wanajaribu kuprepare na kufanyisha watoto wao homework, wewe uko hapa ukifanya practice. It is sacrifice.
Na sacrifice Mungu wetu anaiona. Sio dhalimu, anaiona na anaona. Nataka nisome hili fungu, Hebrews chapter 6 verse 10. For God is not unjust to forget your work and labor of love which you have shown towards his name, in that you have ministered to saints and do minister. Nisomee kwa Kiswahili inasema nini? Hebrews 6:10 inasema, maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu. Ehe. Kwa jina lake. Ehe. Mnahudumu. Mnasikia ujumbe wanakwaya? Umeshika hiyo pointi kweli? Eh? Ya kwamba Mungu wetu sio nini? Sio dhalimu. Hii kujitoa, mnajitoa. Unakuja unafanya practice hapa wakati watu asubuhi wanafua uniform. Wakati unakuja usiku, wakati watu wanafanya homework, wakati wanapikia mabwana zao. Ni kana kwamba hauna bwana. Unaamuka hapa mapema ni kana kwamba hakuna mzee anahitaji kuwekwa joto asubuhi. Unamwacha, unakuja. Mungu wetu sio nini? Sio dhalimu. Hawezi akasahau hiyo kazi mzuri ambayo unafanya. Kujitoa kwa kazi yake. Hakika kuna siku utaona wema wake. Kuna siku utaona wema wake. Na mimi ninapenda Mungu sana. Kwa sababu katika kitabu cha Malaki fungu la 4, ni la 3 ama ni la 4? La 3:16. Inasema nini Malaki 3:16? Hebu nione. Mtu akiona mbele yangu anisomee. Ehe. Yes, ndio hiyo. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia. Hebu kwanza usiendelee. Bwana akasikiliza, alafu tena akafanya nini? Akasikia. Wanakwaya, nataka mnijibu. Bwana akasikiliza na tena akafanya nini? Amuoni hizo statement ziko funny? Kuna kusikiliza na kusikia. Kusikiliza, you can hear noise. Na ndio tulianza nayo ya kwamba unapolia kwenye shimo, watu wanaweza conclude ni sawa tu na kelele. Lakini mtu wa Mungu, Mungu anasikiliza na anafanya nini? Anasikia. Wakati unaongea kama mtu wa Mungu, wakati unaishi maisha ya kumtumikia Mungu, wakati mnasemezana kama watu wa Mungu, Mungu anasikiliza na anafanya nini? Anasikia. Alafu baada ya kusikia anafanya nini? Anafanya nini? Kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana. Yaani haiishii kwa kusikia. Anasema write it down. Not because he will forget. No. But because it is important. Yale mambo unafanyia Mungu yanaandikwa. They are chronicled with terrible exactness. Hiyo kuamuka yako inaandikwa vizuri. Sister fulani ameamuka mapema kwenda kupractice vile ataniimbia siku ya Sabato. Sister fulani ametoka kazini mbio mbio ili aweze kufikia practice kwa ajili ya uimbaji wa siku ya Sabato. Wanapoanza ibada itokee smart. Amefanya hivyo kwa sababu yangu. Anaandika, anasema, write it down. Write it down in the book of memory. Inaandikwa. Ni kwa sababu gani? Ndio wakati mmoja. Wakati mgani? Ehe. Inasema nini? Ehe, hapo umesoma. Ehe. Ehe. Yes. Nao watakuwa wangu, asema Bwana. Ehe. Katika siku ile niifanyayo, they shall be my treasure. Ehe.
Yes. Mwenyewe amtumikiaye. Wapendwa, nataka mseme ipo siku. Semeni ipo siku. Hiyo siku Mungu tu ndio anayoijua. Inaweza kuwa lini sijui. Lakini ipo when he shall spare you. He shall spare you because you are his child. He shall spare you because of what you have been doing for him. He shall spare you because he remembers, and it is chronicled with terrible exactness how you have been doing. Vile umekuwa ukimtumikia. Kwa hivyo msichoke. Rehearsal is spiritual preparation. The beauty of the sound you create is a direct reflection of your collective dedication. Mimi ninawazungumzia kwa sababu nimekuwa kwa kwaya hii ya Noonkopir na nimepitia na ninaongea vitu nimeona nikiwa a victim as well. Unapokosa kukuja practice, uliacha hii wimbo, kuna sehemu mlikuwa mnapanda na wewe uko huko juu, kumbe waliteremusha on Tuesday. Ama amshiki kitu hapo. Kumbe hiyo noti ilikuja ikafanya nini? Ikateremushwa. Wewe uko huko juu tena ndio umeshika mic. Uko juu, watu wako nini? Unajiuliza, Rehearsal is important. It's very important. Ndio watu waweze kutoa sauti, sauti ambayo ni nzuri. And point number 4. Kabla hatujaendelea, kando na kukua pastor, unajua kazi yangu ni gani? Mama what? Aya, point number 1 ni gani? Before we continue. Si unaona? Ehe. You are a first worshiper. Very good. First worshiper. Mwanafunzi mzuri. Point number 2. Our voices are what? Are weapons. Very good. And number 3 nimesema spiritual preparation. Okay? Number 4 nimesema you are ministering to the broken. A choir is ministering to the what? To the broken. Every Sabbath there are people who walk through that door carrying heavy burdens, grief, and the silent battles. Every Sabbath. Yaani kuna mtu anatamani sabato ifike. Yaani aoge tu, aingie kwenye huu mlango ama ule wa pale nyuma, akae chini asikize kwaya, kwa sababu yale mambo amepitia wiki mzima ni Mungu tu anayajua. Nataka muelewe ya kwamba whenever you are here, whenever you are here, you are ministering to the broken. Watu waliovunjika moyo, watu ambao wanahuzunika, watu ambao hawajui raha ni nini, kwa maana shetani wamewapiga left, right and center. Lakini wanapokuja hapa wanataka kusikia ile balm, yaani ni kakitu, ni kama kupakwa, yaani dawa. Anasikia hiyo uchungu inafanya nini? Na dawa ni nani? Ni kwaya. Dawa ni nani? Ni kwaya. Unaposimama hapa, unapoimba, ukumbuke ya kwamba ukihuzunika ile, yaani hata uso inaonyesha you are not even in the song, ule mtu atakuwa amepotea. Wale ambao tunahudumia ni watu ambao wanataka asikie kawimbo fulani, yaani asikie hiyo wimbo imemgusa, asikie hiyo wimbo imemtia nguvu, asikie wimbo imemsukuma mbele. Kuna mama juzi tulikuwa tunaongea, akaniambia kwa ameongewa vibaya kanisani, kanisa wamemtamka vitu mingi sana sana, mbaya mbaya na za uchungu, walimuongea sana vitu mbaya sana. Na nikamuuliza, na hata wakiongea, wewe si unakumbuka pahali Mungu amekutoa? Maana huyu mama Mungu amemtoa mbali sana, alikuwa na shida mbaya sana, na Mungu akamtoa kwa hiyo shida.
Na anapotumikia Mungu, kanisa wanasikia uchungu, wanaanza kumuongea vitu mbaya, yani vitu uchungu zenye ukisikia utasikia kulia. Akaniambia lakini kuna kwaya, sikumbuki aliita nini, kwaya ya Women Ministry. Akaniambia hiyo kwaya mimi ndio ninasikizanga. Hebu nikuwekee. Akaniwekea. Kuna kwaya inaitwa Monata. Monata Women Ministry. Akaweka wimbo. Tukasikiza. Yaani wimbo inasema hata waniseme aje, hata wanione namna gani, mimi naangalia mbele na ninamtumikia Mungu. Huyu mama anaponywa na nini? Na kwaya. Hello? Anaponywa na nini? Kwa kwaya. Those broken hearts. Remember, we are ministering broken what? Broken hearts. Your song could be the very thing that brings a holy moment of peace to a hurting soul. Hiyo moyo ambayo imevunjika kabisa inaweza kuwa inaenda kuponywa na ile wimbo. You never know who desperately needs to hear the message wrapped in that melody. Your faithfulness matters. You never know. Kwa hivyo wapendwa, every time tukiitwa msimame muimbe, kumbuka umesimama kutumikia Mungu. Na unaposimama kuimba, kumbuka kuna roho pahali ambayo itabarikiwa na hiyo wimbo, ambayo itabarikiwa na vile maneno yanatoka. Atasema hakika mimi hiyo kwaya imeniponya, hata ninaweza enda. Zamani nikiwa mchanga katika imani, nilikuwa natamani nifike nipate kwaya kabla haijaimba. Na sikujua maneno ya Sabbath school. Lakini nilijua kuna kwaya ambayo inaimbanga kabla ya nani? Ya mhubiri. Kwa hivyo nikiwa kwa matatu nikielekea kanisani hivi, nilikuwa naambia Mungu nisaidie nipate kwaya kabla hawajaimba. Na nikiingia hivi, Karo, unakumbuka kwaya ya Athi River vile ilikuwa kubwa? Unaikumbuka? It was a big choir. Nikiingia hivi, nikae chini, nisikie kwaya. Sasa wasimame waimbe. Yaani nafurahi. Nafurahi nikiona vile wanaimbia Mungu, yaani vile wanaimbia Mungu na raha. Nikiona watu kama kuna kijana alikuwa anaitwa Vincent. Vincent alikuwa anaimba tena. Akiwa pale, si unamkumbuka? Ehe. Akisimama pale akiimba tena. Hey. Unashindwa kwani wimbo. Alafu Mrs. Kayago pale akishika alto ingine ilikuwa very deep. Yaani ninashindwa huyu mama ni wa aina gani? Anaimba smart hivi. Yaani ninaangalia ninashindwa kwaya hii. Mbinguni kutakuwa hivi. Wakimaliza mhubiri akisimama mimi ninalala. Saa ile kwaya itaitwa wafunge, ndio nitafanya nini? Ndio nitaamuka. Mumeelewa kazi ya kwaya? Ehe, hiyo ilikuwa miaka ya 2000, 2001. Saa hii ninahubiri kwa sababu nilihubiriwa na kwaya. When you minister, remember you are ministering broken hearts. Nimemaliza points za kukua za ofisi yenu kama wanakwaya. Now nataka tuingie kwa, yani angalie nisikule masaa sana. Nataka tuingie kuangalia how to conduct yourself as a choir member. How to conduct yourself as a choir member. But before I leave that part, before I come to this part, kabla tujamaliza hii ya kwanza, ningeomba tusome fungu ambayo nilisoma jana, ambayo ningetaka kuifafanua vizuri. Romans chapter 2 verse 16. Nitakayeipata nisomee. Ehe. Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawa sawa na injili yangu. Ehe. Ehe. Lakini kabla hujaendelea, hebu muniambie kama mmeshika kitu hapo. Siku ile Mungu atakapohukumu siri za nini? Aha. Kuzihukumu siri za wanadamu. I want to talk of those Hidden sins ambazo tumezificha ndani ya mioyo yetu, anayezijua ni Mungu, na kumbe kuna siku atazihukumu hizo siri za mioyo yetu, siri za wanadamu. That sin that you cherish, ambayo unafanya katika usiri wako, kuna siku itahukumiwa. Ehe. Yes. Ehe. Nawe umeelimishwa katika Torati. Wewe kama Mwadventista ambaye sasa hapa ndio tunamuita Myahudi, wewe ambaye ni Mwadventista, ambaye unazishika amri za Mungu, ambaye unajivunia ndani ya Mungu. Ehe. Wewe ukijua hakika wewe ukiongozi wa vipofu, mwanga wao walio gizani. Mkufunzi kwa jina ingine ni mwalimu. Mwalimu wa nini? Wa wajinga. Mwanakwaya ndiye ninayezungumzia leo, ambaye umejua amri za Mungu vizuri, ambaye unaringia kumjua Mungu, ambaye unaongoza vipofu. Kwa maana unaposimama hapa mbele wewe ni mtumishi. Unaposimama hapa unawaongoza wasioona. Wewe ni mwanga, wewe ni mwalimu wa wasiojua. Ehe. Mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga.
Mwenye namna ya maarifa ya
Watoto wachanga ni kama akina nani? Watoto wachanga, wewe ni mwalimu wa watoto wachanga. Kama yule mtu ambaye amebatizwa jana, yule mtu amebatizwa last month, akikukujia unapomfundisha, hata kama haumfundishi, anapokaa hapa na akutazame, anaona nini akikuangalia? Does he see goodness in salvation? Ama akikuangalia anaona kuokoka, hata kubatizwa, kuingia katika hii imani ni shida. Ehe.
mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, mwenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati.
Ehe. Ehe. Ehe.
Basi wewe umfundishaye mwingine,
Basi wewe ufundishaye mwingine, ehe, je, hujifundisha mwenyewe?
je, ujifundisha mwenyewe?
Do you train yourself? You who teaches, do you teach yourself? Kwa mfano, mimi nikisimama hapa nihubiri, kuna mahubiri ninaweza nikahubiri in the process inihubirie. Mnajua nikisema hivyo ninamaanisha nini? Ninapohubiri ifanye nini?
Ikuhubirie kwanza.
Inihubirie hata mimi. Na hata ninapofanya wito, ninapea elders Mike afanye nini?
Aitani.
Atuombee, kwa sababu sisi wote niko miongoni mwa wale ambao wameitika huo wito, kwa maana imenihubiria. Wakati unahubiri, wakati unasimama hapa kuimba, huo wimbo umekuzungumzia wewe, ama unaimba tu kwa sababu umelifundishwa wimbo mpya? Ehe.
Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe,
Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe.
waiba mwenyewe?
Hebu imagine wizi kwa kanisa. Mnajua kuna wizi kwa kanisa ama hamna habari?
Imo.
Kuna kanisa hapa Nairobi. Ehe. Unaona ile kitasa inakuanga refu na kamfuko pale mbele. Napeana hivi. Wanachukua sadaka. Wanachukua sadaka. Deacons walikuwa wanaenda wanasunda mbili. Wanasunda mbili. Deacon anajua ile kona ndio wazito wanakaa, na ile kona wale wanaitangwa young couples, wale wamepata makazi juzi juzi wanakaa, washiriki wale wa kawaida wako hapa hapa. Kwa hivyo wanapewa ile kitasa nusu nusu, wanapewa, wanapewa, wanapewa. Wakimaliza wanaenda wanaisunda pahali ilikuja kupatikana. Na kazi yao ilikuwa kuingia na kutoa mabahasha, kutoa mabahasha, wakimwaga ma thousands and thousands. Na deacons mostly wanakuwa wanakwaya pia. Wakati unaambia watu wasiibe, je, wewe unaiba? Ama umesemaje my sister?
Uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe?
Ehe. Waiba mwenyewe. Kuna question mark, ndio maana msomaji anaweka mwenyewe.
Asemi mwenyewe, anasema waiba mwenyewe. Mnaona hiyo kitu vile inaingia?
Naam.
Waiba mwenyewe. Are you stealing?
Wewe usemaye kwamba mtu asizini,
Wewe usemaye kwamba mtu asizini,
wazini mwenyewe.
wazini mwenyewe. Kwaya tunapoimba hapa tusizini, tunaimba tusizini. Are you also adulterous? Hata wewe.
Wewe uchukiaye sanamu,
Wewe uchukiaye sanamu,
wateka mahekalu.
wateka mahekalu.
Wewe ujisifuye katika Torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi Torati.
You pride in the law. You pride in the law. Lakini unamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi. Unavunja hii, unavunja hii, unavunja hii. Sisi kanisa la Kiadventista tunasema kanuni inasema, kanuni inasema, na wewe mwenyewe hauwezi ukaishika.
Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa.
Sikia, sikia, sikia. Jina la Mungu linatukanwa kwa ajili ya nini?
Yetu
Kwa ajili yenu. Wanakwaya, jina la Mungu linatukanwa. Mungu gani? Kama ni ile kwaya ya pale Noonkopir, wachana nao. Wachana nao. Wako bado. Hawa watu ni wabaya. Wanafanya hii. Kama huyo ndiye Mungu. Unaona jina la Mungu linafanya nini?
Linatukanwa.
Linatukanwa. Umefika 21?
Nimefika 25.
Asante, nilikuwa nataka hiyo.
24.
Kabla hatujaingia kwingine, hiyo point nataka muitafakari, nataka yani ukienda nyumbani uisome tena, nataka tena ukiisoma uombe sana ili usimamapo hapa mbele kumtukuza Mungu. Uwe ni mtu ambaye umeomba sana na umejitakasa. So now tuingie katika how to conduct yourself as a choir member. Number 1, be punctual. Mwanakwaya, be what? Be punctual. Uwe mtu wa kufika mapema. Mwanakwaya anafaa kufika mapema. Ufike mapema kabla ya practice kuanza. Ndio kabla ijaanza mfanye warm up. Kuna warm up ambazo zinafanywa, mfanye, mfanye, mfanye ndio muanze kufanya practice. Punctuality is good. Punctuality is godly. Punctuality is godly. Vizuri kufika mapema. Kufika mapema ni kitu ya maana. Number 2, limit side talks. Limit side talks. Kama mwanakwaya, wakati mnaendelea kufundishwa mambo ya kukaa, yaani amusikizi vile mwalimu anasema. Kwa mfano, anaweza kuwa anataka kupolish bass, alafu anakuja hapa aanze kupolish bass, anawaambia mlete hivi bass tafadhali, hebu tuende. Sasa sisi soprano tukibaki kule na alto wakiwa kule, tunaanza stories za chama. Tunaanza stories za chama. Na ile siku ulifika siku gani, saa ngapi? Mimi nilikuacha hapo mkipiga story na fula, mwalimu akiwa serious pale anafundisha bass, wewe umeanza mastori zako. Mumeongea vitu hata hazina mbele, hazina nyuma, mnaongea mambo na wakati wa strike. We ulienda maandamano? Ulienda maandamano? Na mafuta imepanda. Unaongea vile, mnaona Kasongo anatupelekaje? Wewe unaanza kuongea vitu hata hazina faida. Sasa ile mwalimu anang'ang'ana pale. Kitambo arudi. Badala ya mupractice ile yenu yenye mulipewa, anakuja kuanza zero. Kwa sababu ya side talks. Discipline ni nani? Ni Dama. Dama hapo sasa unafaa ushike hiyo ofisi vizuri. Side talks waambie wapunguze. Sasa ile mnaendelea kupractice, wale hao wanafundishwa pande hii, ama mwalimu akiendelea kufundisha wengine wanaanza mambo yao. Ukue keen.
Number 3, communicate absences. Communicate absences. Hakuna kitu mbaya kama saa yote director anashindia kukupigia simu. Hello, Sister Christine, uko wapi? Hai, hujafika. Na tunataka kuanza, haki hujafika, uko wapi? Ah, nilienda town na ni kama nimechelewa na ile jamu iko huku sioni nikifika. Wakati uliona utachelewa, ulipiga simu, uliambia director kwamba hauta make. Ni lazima atumie credit yake kukupigia. Nimegonga ndipo. Wanakwaya iko hivyo. Yaani mnapea director kipindi ngumu. Saa yote kushinda akikupigia na kuambia uko wapi? Tafadhali jaribu ufike. Jaribu uko wapi? Mwalimu ashafika, mko wapi? Mko wapi? Kumbuka point number 1 tumesema punctuality. Unachukua, yani you own it is your own responsibility. Unasema mimi kama mwanakwaya tumeambiwa tufike 5. I want to be there by 5. Mungu anisaidie nikuwe pale by 5. Na kama ninaona ninachelewa, director nitafika, lakini nitachelewa kidogo. Director, nimekuwa engaged pahali, sioni kama nitamake. Director atakuwa na amani na atajua. Lakini ukinyamaza, communicate your absence. Sema hautafika. Na tena ni vizuri useme kwa nini hautafika. Na kabla hujasema hautafika, pia pima sababu. Ipime hivi kwa kipimo uone, is it worth for you to miss the practice? Si tumeona umaana wa practice? Hiyo si tumeangalia. Unafaa ujiulize kweli, is it worth hii absence yangu? Ile kitu ninafanya, is it worth nikuwe absent? Kabla huja communicate na director, unamwambia kwamba hautafika. But communication is paramount. Very important. Communicate your absence. Number 4, blend your voices. Blend your voices. Wakati mnaimba, usiseme ati wewe, mwalimu wetu alikuwa anasema, Mwalimu Tito alikuwa anasema, anaiita shemeji, shemeji nione. Unainua sauti, shemeji nione. Ndio wewe wajue wewe ndio ngwinji. Sikiza wenzako. Muweke sauti ikue equal. Na ndio maana ya kuambiwa listen actively. Listen to the singers around you and the overall sound. Ambao uko pamoja na wao, wasikize vile hiyo sauti vile inaenda. Usikize vile inaenda ili muishikanishe iweze kutokea vizuri. Number 6, own your part. Practice thoroughly to learn your specific vocal notes. Ukiambiwa hapa munapeleka hivi, on it, on that part. And we practice vizuri, thoroughly, ili wakati wa kupresent unaitoa inatoka vizuri. Those vocal notes uzishike, uzishike vizuri ili uweze kuona vile zinaenda. And number 7, support your peers. Support your peers. Gently help those around you who may be struggling. Kama wanakwaya, we should be our brothers keepers. Wale tunaimba na wao. Usikaange tu kama we ni Lone Ranger, unakuja, unaimba, unamaliza, unakimbia, unaenda nyumbani. Ni vizuri ujue wenzako what they could be going through. Do you know kuna mmoja hapa anaweza kuwa anaimba lakini anajiuliza hiyo uniform tumeambiwa tuvae. Na hiyo uniform mimi sina pesa haki. Makambi ndio hiyo imekaribia. Ama nitoke kwaya tu kwa sababu nitakuja bila hiyo uniform. Do you know what your peers are going through? Unafaa ujue na uone kama una uwezo wa kusaidia.
It will not be taken as gossip. It will be just a sister's keeper. Muone vile atapata uniform. Na kama ni mwanaume muone anapitia magumu gani. Kunaweza kuwa mwanakwaya hapa, mnaona anafikanga punctually hapa, kufika punctuality ameweka vizuri. Na kumbe kwa nyumba yake hata ingiangi, kifuli ilizaa ingine. Kwa hivyo alikuwa anangojea masaa ya kwaya akuje atulie tulie wapi? Kanisani, kwa sababu si kuna kwaya, at least he has a reason to come to the church. Kumbe nyumba yake ilifungwa kitambo juu ya rent. Anakaa hapa. Saa ile mnataka kumaliza, mnashangaa alikuwa wa kwanza na hana haraka ya kutoka. Kwani ni nini? Mnashangaa rada. Kumbe ni rent hana. Ni vizuri ujue mwenzako yale mambo anapitia. Kuna mwingine anaweza kuwa na ugonjwa fulani ambao anasikia umemfinya na hana pesa za kutibiwa. Nakumbuka kuna siku Pastor Bugwa alikuwa anahubiri, ni makambi ama ni nini, alisema choir carries the church mafia. Unajua kwaya ndio imebeba wale watu ambao wanaweza wakakusaidia katika kanisa hii. Mnajua hivyo? Kwa hivyo mmoja wetu afai kuteseka tukiwa hapa. Tunafaa kushughulika. Nani kiongozi wa welfare? Mami, wewe ndio kiongozi wa welfare. Ni vizuri ukuwe na namba za wanakwaya wote. Unawajulia hali, unajua wako namna gani. Welfare sio kungojea mtu anapokufa ama kungojea mtu anapokuwa mgonjwa. Najua welfare inasema tutoe 500, 500, 500. Hapana. Be reaching out, and not only her, even you, even you. You can reach out to a brother, to a sister. Ujue anaendelea namna gani. Unaweza pata mtu hata hana chakula ya hiyo jioni. Alafu unafanya mpango wako kivyako, unaona vile atakula. Ama hana kazi na usikie kuna opening pahali. Na pia usimuonee dada yako ama ndugu yako aibu. Sema tu yale mambo unapitia. You never know. You never know ni nani anaweza akakusaidia. Ni vizuri kwa sababu unaweza hata pata kazi kupitia kwa kwaya member mwenzako. Kwa hivyo support your peers. You never know. Support your peers because you never know. Hayo ndio mambo ambayo nilikuwa nimetayarisha kwa ajili ya prayer breakfast. Sasa nataka tuingie kipindi ya maombi. We need to pray for our choir. We need to pray for our choir.